Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii kwanza kukaribisha sana Kigamboni kwa mara nyingine. Tuna furaha sana ya kuwa nawe hapa leo. Tumekuwa tukiomba siku zote, tuna furaha sana. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, Kigamboni tunaendelea vyema na wananchi wanaendelea na shughuli zao za kiuchumi, lakini Kigamboni imekuwa kwa haraka sana. Kuna ongezeko kubwa la makazi na kuna ongezeko kubwa la shughuli mbalimbali za kiuchumi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa kuelekeza kujengwa kwa kilomita 42 za barabara hii hapa kubwa kabisa ya Kisarawe tu kutoka eneo la Kibada. Tunakushukuru sana kwa hilo, kwa sababu barabara hii tunayoelekea na eneo hili kimkakati ni eneo la viwanda. Kuna viwanda vingi na kufunguka kwa barabara hii basi kutaleta tija kubwa sana kwenye kuelekeza maendeleo katika eneo hili na kwenda mpaka maeneo ya mbele Kimbiji na huko Pemba Mnazi. Kikubwa tunawaomba wenzetu mchakato uende haraka ili barabara iweze kwenda na mambo mengine ya maendeleo ya kuifungua Kigamboni kama ambavyo wewe mwenyewe unataka kuifungua Tanzania basi yaweze kufanyika kwa haraka. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sana kwa hilo. Lakini pia Mheshimiwa Rais, tukizungumzia Kigamboni tunazungumzia swala zima la changamoto ya vivuko vyetu. Tunakushukuru tena na tutaendelea kukushukuru kwa kuelekeza kununuliwa kwa kivuko kipya. Vivuko tulivyo navyo sasa ni vitatu, lakini kimoja kiko kwenye matengenezo tayari, wataalamu wanatuambia kiko kwenye 80%. Lakini hata vile ambavyo vinaendelea sasa hivi kutoa huduma bado na vyenyewe haviko kwenye mazingira mazuri sana. Kwa maana ya kwamba kwa taarifa ya mwisho ni kwamba kikitoka hiki MV Kazi kilicho kwenye marekebisho, basi kitafuata kingine Magogoni na kingine cha Kigamboni. Lengo ni kuweka vizuri, lakini hatua ya maelekezo yako ya kuelekeza fedha kwa ajili ya kununua kivuko kipya kikubwa zaidi ya vyote vilivyopo sasa, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana na ni tegemeo letu kubwa wana Kigamboni, kwa sababu kuvuka ndio wananchi wengi wa Kigamboni walio na hali ya kawaida wanatumia kivuko. Watu wengi wanaotumia daraja ni wachache ambao wenye uwezo wa kuwa na magari na vinginevyo. Mheshimiwa Rais, kwenye hili tunakushukuru sana na wana Kigamboni tunasubiri kwa hamu kupatikana kwa kivuko kipya ili kazi iweze kuendelea zaidi. Mheshimiwa Rais, kwa hapa sasa hivi tuko kwenye uzinduzi wa mradi huu mkubwa ambao umefanyika kwa jitihada zako kubwa kwa wewe kuelekeza fedha hapa. Sisi tunajivunia sana kama Kigamboni kuwepo kwa mradi huu ambao unalisha pia nje ya Kigamboni. Kama nilivyozungumza mwanzo, Kigamboni inapanuka sana, inakuwa kwa kasi mno. Uwepo wa mradi huu utatusaidia sana kuendesha na kuwezesha shughuli mbalimbali za kiuchumi, kwa maana ya viwanda vyetu vilivyopo na vinavyoendelea kuja. Wewe mwenyewe, sisi tumekuwa mashahidi, umekuwa ukielekeza nguvu pia ya kutuwezesha kuwekeza wawekezaji na wamekuwa wakija kwa wingi na tukiwapokea. Hapa mbele kidogo tu tuna industrial park kubwa kabisa, kuna wawekezaji wetu wazawa Property International wamejielekeza hapa, wameweka industrial park nzuri kabisa. Viwanda vinaelekea pale, maeneo yote viwanda vinakwenda, lakini wananchi pia wanajenga na mji unapanuka. Kwa hiyo uwepo wa mradi huu utawezesha kwa urahisi sana kuendeleza shughuli mbalimbali za kiuchumi, lakini pia kutoa huduma kwa karibu kama ambavyo wewe mwenyewe umekuwa ukipenda kusogeza huduma kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi wako wamefurahi sana kwa huduma ambayo tunaisogeza kwao, na sisi wasaidizi wako tunakuhakikishia kwamba chini ya mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla, tutafanya kila liwezekanalo kuhakikisha Dar es Salaam inaendelea kukua vizuri na miundombinu pamoja na huduma mbalimbali, lakini pia Kigamboni inakuwa na inaendelea kung'ara. Kigamboni oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, karibu sana Kigamboni.